Zikiwa zimebaki siku tatu uchaguzi wa serikali za mitaa ufanyike, Chama cha Mapinduzi kimewaomba wananchi kukiunga mkono ifikapo Novemba 27, maana ndiyo chama chenye ilani inayotekelezeka.
Tunaomba usiharibu kura yako. Kura yako ni ya msingi sana. Chama cha Mapinduzi kinaithamini sana kura yako moja. Siku ya tarehe 27 tujitokeze kwa wingi tukapige kura za kutosha.
Tunaenda kuchagua jembe na nyundo kwa sababu gani? Jembe la kulima, nyundo la mfanyakazi. Na hawa wameonyesha njia, na njia yao imepitia kwao wenyewe wenye viti, Mheshimiwa diwani, tunakuja kwa mbunge, tunakuja kwa rais. Sisi kazi yetu ni amani, utulivu na maendeleo ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndio kazi ya serikali.
Siku zote niwaambie ndugu zangu neno moja, mende ni mharibifu sana, na makazi ya mende anakaa chooni, lakini mende akitoka chooni anaingia kwenye debe lako la unga, anaingia kwenye chakula chako. Hivi niwaulize swali, mende huyu ukimwona anamendea mendea maeneo yako karibu hapo, unamfanyaje? Piga teke Chadema, weka CCM.
Mtachaguaje mtu kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa ambaye hana ofisi, hajulikani anaishi wapi? Leo unamuona Mwanza, kesho unamuona Sirari, kesho kutwa unamkuta ameenda Singida. Naomba nitoe rai kwenu, mimi kama mwana wenu, chagueni Chama cha Mapinduzi. Chadema sio chama, bali kile ni kikundi cha wauni. Sisi Wakurya tunasema hivi, ng'ombe dume akipachika mimba ng'ombe jike, ndama wa kaba ni heri mchinje ule ng'ombe dume mkamsahau. Tuachane na Chadema, tuendelee kupambana na Mama Samia. Ukweli si ukweli?
Tuwachague viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu kazi tunayoitaka wanaiweza, kwa maana ya chama chao kimeifanya, kinafanya, kinaendelea kuifanya. Tunaifanya kwa sababu sisi ndio wenye rais, sisi ndio wenye mbunge, sisi ndio wenye diwani ambao wenye viti hao wanaenda kushirikiana nao. Lakini cha pili tunaifanya kwa sababu sisi ndio wenye ilani inayotekelezwa 2025 2020 2025. Kwa hiyo mkichagua watu wengineo hawatakuwa na ilani ya kutekeleza.
Katika kampeni hizo, diwani wa kata ya Lwanima ameelezea namna ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kupitia sekta ya elimu.
Mpaka sasa hivi mwenyekiti, serikali imetekeleza kujenga madarasa 27 kwenye shule yetu ya sekondari Lwanima na kuchonga madawati 256. Hivi ninavyoongea mwenyekiti, hakuna mtoto anayekaa chini pale, lakini watoto wanakaa kwa balance darasani. Naongea hivi na wanafunzi mpo, lakini mpaka sasa hivi tuna vyumba vitatu ambavyo havina wanafunzi. Tulikuwa na kero sana kwenye shule za msingi. Shule ya msingi ya Lwanima mpaka sasa hivi tumejenga vyumba viwili vya madarasa, tunakwenda kuvimalizia, lakini tunayo milioni 30 ambayo mwenyekiti, hata mkutano wa asubuhi nimesema na sasa narudia, Januari tunakwenda kukabidhi madawati zaidi ya 400 ambayo yanachongwa kwa ajili ya kumaliza tatizo la watoto kukaa chini kwenye shule yetu ya Lwanima. Lakini si hivyo tu mwenyekiti, angalia pale hii Kagei, Maliza, Kagera, wanafunzi wote wanaenda Lwanima shule ya msingi, wengine wanaenda Sawa. Hivyo tukaona watoto wadogo wanaoanza chekechea miaka 4 5 walikuwa wanateseka sana.
Zaidi ya milioni 571 zimetumika kukamilisha ujenzi wa vyumba 27 vya madarasa pamoja na madawati 256 katika kata ya Lwanima. Abel Gembe, CTV, Mwanza.